Everyone, so apparently tuzo nyingine ziko kwa my dad Mikocheni pale kwa Warioba. Hii ni tuzo ya best. Is it tuzo au tunzo? Tuzo ya best female presenter, mtangazaji bora kabisa wa kike in Tanzania. Ilikuwa ni Insta, TZ Insta Awards na kulikuwa na zile sijui CMF, sijui na kama tuzo sita hivi. Tulikuwa napatapata sana. So kwenye career yangu I'm the so okay.
I love your house, by the way.
You love the house? Guys, I live in Mikocheni and this is where I live. So we are doing the apartment tour right now.
I'm sure self-made.
Keep yourself made. Hamna urithi hapa, vyote vyangu. Hii mashine nilinunua Top City Store. Hii inakuwa nafulia sana mashuka. Anafulia dada, I don't do the cleaning. Na hii pia inafulia like the way you see. Yeah, so I'm sorry guys, but situmii mikono in anything. So this is the kitchen. As you see, vyombo tulikuwa tumeviweka hapo. Akija, I have dadangu kazi anakuja na kuondoka, but I live all alone here unless my boyfriend kutoka Germany or America akija, ndo you just go hanging around smoking some chill huko kwenye balcony nini tunakuwa tuna enjoy.
Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo unavimiliki Diva, ni vyombo. Si ndio?
Ah, vingine vipo bana. Hiyo dharau unaona kama mimi sina bana, vingine vipo guys. Mimi sio mtu wa mambo hayo, sijui mambo hayo unaoniambia kupika pika sijui vitu gani. But we have few things, eh?
Sasa kama upiki ufanye nini ukishakuwa na familia yako, shemeji hapendi kupikiwa wewe. Shemeji hataki kupikia wewe.
Kuna kipindi I was like on YouTube learning how to cook. Ah, nikaungua hapa nikaonyesha kwenye tumbo. Nilikuwa nimeshika hivi ile sufuria hapa bana pa. Yani kweli jamani kulegea ikaja kuniunguza hapa mpaka leo. Sijawahi kukaa hapa kupika.
Hivi maisha yako utotoni yalikuwaje? Kama kupika mpaka sasa hivi, unauliza mabinti wengi wanapenda kupika.
Let me tell you guys, mimi nimelelewa na bibi yangu. Mama yangu alifariki nilivyokuwa mdogo, nilivyozaliwa. So nikalelewa na bibi yangu. Sikuwahi kupika wala kufua wala kufanya chochote. Bibi yangu alikuwa anafanya kila kitu. Unajua bibi anaelekeza watoto. And then my grandma passed away. I was like, how old? I was like 13. Hapo inabidi mimi nimeanza sana kusoma shule. So like nikawa hapa Dar es Salaam. Nikaa naishi na aunti yangu. Unajua watu wa Tanga. Watu wa Tanga unajua wanaume ndio wanaenda sokoni wanapika, yani nyinyi mnakaa. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivyo vitu, sio watu wakubwa wakubwa walikuwa wanafanya. Mimi nilikuwa natakiwa kusoma. Na mambo mengi sana yametokea in my life guys. I went through a whole lot. Sema na interviews nyingi za watu wengine wameniomba, I can't reveal everything, eh? And I've been through a lot, good and bad situation emotionally. Mpaka hapo unaniona nimekuwa hapa ni Mungu tu. A lot of people don't know. Ngoja nimpe appreciation yake Zamaradi. Kuna kipindi nilitaka kujiua, Zamaradi Mketema ndo akaniokoa kwenye maisha.
Kitu gani kilikufanya mpaka ukataka kujiua?
Family issues. I was so tired. I was like, mi basi tena siwezi. Hata haikuwa mahusiano, family issues. Nilikuwa nimechoka. Nikasema basi nimechoka. Back in the days, Boss Ruga amba Zamaradi, make sure you go see Diva right now. Yule dada, she has a very special heart. Alitoka alipotoka, kaniwai. I hope Zama you remember that. I love you so very much. Ndio maana huwa nikimpost Zamaradi naandika my one and only true love. People need to know that. Kwa hiyo wakati naishi na aunti yangu mambo kupika pia sijawahi kukaa sio na napika au kwenda sokoni. Wao wanaenda wanafanya everything. My dad, nyumbani ndio Mungu. They know. Kuna siku mimi nilimfokea mfanyakazi, alikuwa anazingua sana yule mfanyakazi. So tukasema leo akija tutamzingua. Tukamfokea wewe.
Baba aliyekaa naye anakuambia
Baba kama hindi, yule mfanyakazi kaondoka. So dad was like, wewe hujui hata kushika kikombe hivi. Nani atafanya kazi? Sasa kesho, kuanzia kesho wote mwamke mfanye kazi. Ilikuwa hatari. Lakini my dad's kuna a lot of maids, wafanyakazi wengi, kulikuwa na houseboy manini, walikuwa wanafanya. Mimi nilikuwa tu nikishuka labda chini nakula napanda juu. So mimi nilikuwa na upstairs nakaa. So
kwa hiyo hata milioni 500 yetu mtu akitoa kweli bado hata kula chakula cha mkono wako kweli.
I say baby, natoa milioni 500 afu mimi nikupikie. Kwa nini tusi order? Kwa sababu unaonekana wewe una hela. Let's order, man. You never know, maisha yanabadilika, eh? Ila mimi hayo sio mambo napenda. Cooking and cleaning. Kwa hivi hapa viungo hivi, if my aunt alinunulia. Na vingine I went to supermarket, got all this. Kile kipindi cha quarantine kile. Kwa hapa alikuwa kuja marafiki zangu we cook, kina Priska.
Unaishi na nani?
Naishi mwenyewe.
Peke.
Yeah.
Oh.
Yeah, kwa hiyo hizi ndo hizo. Lakini hata mwenyewe ukiona ona kabisa hapa hapaguswagi.
Umeona? Alafu si unajua nyumba ambazo mwanamke sio mtu wa mambo hayo.
Yeah.
Hapa ndo hizi hapa inabidi ndo aje afute apange hivyo vyombo. Hii hapa si ndo wanakuwa wanafanya hivi hivi. Ile akifa hizi mambo za mambo sijui ndo wanawake mambo ya kutwanga twanga. Kwa hiyo vyote vilivyokuweka huko vitu vilikuwa vimeoshwa.
Maisha ya Diva yanaenda kama ya Kardashian family.
Kwanza I wanna have more. Ndio maana nilikuwa na ile Keeping Up with Diva. Watu wengi wananiambia fanya TV wewe, kuwa na Keeping Up with Diva. People love your lifestyle. Dharau mbaya sana. Nyinyi mnasema mimi sina vyombo. Hivi nini hivi?
Jamani, hivyo ndio vyombo vya Diva.
You can see hata vitu kama vile havitumiki eh? Yule dada kwa maskini saa nyingine ananunua vyombo vyake. Yaani mimi ngoja tu niweke vyombo vyangu. Vikombe vikombe hivi ni mimi mwenyewe. I love tea. I love tea a lot. And hapa ndo kama hivyo. Mimi hapa kwa sababu si I don't clean, I don't cook. Nakuwa naweka everything here, labda naweka humu. Hii inakuwa naweka uchafu. Naweka humu, dada akija she's doing everything. Anaenda anachukua, anashuka hapo chini anatupa hivyo, cleaning and things. Sasa let me take you to my favorite place. Come.
Oh.
This is my favorite place. You like it?
I like it.
You love it? Kuna viatu karibia kama 50 na kuna chumba kingine kule sema kiko like kinda dirty.
Jamani, viatu vya Diva.
Hem, tuwapishe, nikupishe kabisa ushoot.
Kuna mawani ya kutosha. Excuse me. Haya ni mawani tu, right?
Na kuna mengine mengi, mengine hadi nimegawa.
Hivi mawani bei ya juu zaidi ambayo Diva ushawahi kununua?
50,000. Zingine naletewa zawadi. Yeah. Vitu vingine huwa nagawa sa Dior, ama Dior type, huh?
Brand gani ya
These are bags.
Wow.
And trust me, I have more. Sema sasa. We have this room. This is more like hii ni kama inaitweje sijui. Ile vile vyumba vinaitweje vile?
So.
Like a store, yeah. Like a store. Na saa nyingine unaonaga na post vitu naviuza nafanyaje? Yeah, kama ile jiko naliuza because I have another jiko. Zile hizi nguo za watoto yatima naenda kuwagaia hizi.
Okay.
Yeah, nanunuaga nguo za mtumba for them.
Okay.
So vitu kama unakuta saa nyingine used, I'm like, let me just sell them. Lakini pia we use this room as a public toilet.
Okay.
Kwa sababu kuna choo huku, so like you guys can go nini. Na hata nguo za watoto yatima nyingine ziko mle.
Okay.
Kila mwezi lazima nifanye charity. Zamani kwa nitangaza, but I was like, we don't need to go with it. Kwa sababu pia walisema kidini so vizuri kwenda with cameras and all that. Chumba changu cha kulala ni kile na hiki. But I'm gonna take you to other room. Hiki cha kulala, I'm not gonna take you there much kwa sababu kiko like, you know me.
Okay.
Kiko rough. Lakini pia my dad told me usiwe unapeleka kufanya watu chumba cha kulala. Sasa hiki chumba tunataka tukitengeneze hiki. Nafikiri wewe fundi inabidi aje and fix it. Kwa hiyo chukua zile sehemu za nguo tu zile.
Okay.
Umeona hizi nguo huwa naangalia ambazo navaa naweka pembeni, ambazo sivai ndio unakuta tunakuwa nagawa. Naziingiza kwenye kile chumba. Kwa hiyo umeona kama hizi nguo za hapa chini. Nisema hizi za watoto. Kwa hiyo nikaangalia kituo cha watoto yatima ambacho nataka niende sasa hivi, watoto wasichana teenagers. Nishaenda nimeona umri wao nikaanza kuwagea hizi nguo. Kwa sababu pia mimi nabadilika na kuwa mnene na kuwa nakonda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona huku nguo tumepanga like this. Kile chumba kingine kina kabati kubwa la nguo. Naweza nikakuingiza, lakini you swear we know wanna shoot, right? It's my bedroom. How you wanna shoot?
Nasema kiko safe.
So kiko safe, kiko safe but rough.
Yaani hakiko sawa.
Ehe, kwa hizi nguo naona nazikunja naweka pembeni, tunazitoa natafuta box tunapeleka chumba kile. Kwa unapokuwa nawasaidia watoto yatima ni part of my things, like we should do this. But this room wanakuja kutengeneza humu, wanaongeza shelves, like mashelf kwa ajili ya kuweka nguo ambazo utakuwa kama like here nguo nyingi hata hapa bado zipo. Hapa unaona nyingi zinatoka nyingi hapa. Kwa
Kila mwaka unalipa hii nyumba yetu.
guys, nalipa hela nyingi sana. Ukweli. He, mimi ndo mtangazaji nalipa hela nyingi kwenye nyumba kuliko mtangazaji yoyote.
Hautamani kujenga nyumba
Ipo, lakini bado unajua finishing line nini. This room pia, this toilet sometimes. Jamani, hadi toilet. Eh? Yule mdada hajakuja, but this is the place sometimes whereby you can listen to the music. Ingia. Ukiwa unaoga.
Bafuni kuna muziki tena?
Hii radio.
Serious? Jamani, bafuni unasikiza muziki jamani. Like seriously?
Bana Ricky, acha kuchekesha.
Unaoga huko unasikiza muziki? Eh?
Unaweza ukakaa humo au kuna ile bath ya kule bathtub na unakaa kabisa hapa unalala.
Eh? Choo cha Diva unasikiliza muziki na redio.
Okay, so hiki chumba huwa ndo mpaka yule mdada nikwambia afanyeje aje, lakini kuna fundi anakuja kutengeneza. Lakini umeona kuna kabati hilo la nguo. Alafu vyumba vyote nimekupeleka vina kabati la nguo, Rick. Au hujaona?
Diva na carpet hapa jamani. Da.
Eh, njoo. Huko yani hii sehemu hiyo sijui usionyeshe sana, come here. Kwa sababu vijana ni you know the cleaning hajafanya, anafanyaga kila siku ya Jumamosi. So here I put all, kumbe unakuwaga na nguo, mabeg ambazo situmii. Kwa sababu nakuwa mfupi, ambazo situmii naweka huko, alafu hizi nguo nini. And here akimaliza kufua zile na kuanika na nini. Kwa hapa anakuja anaweka labda jeans, skirt, whatever anakuwa anaweka. So I think vyumba vyote vitatu vina nguo.
Wow. Can see.
Ah, hereni. Ingawa mimi navaa sana hereni za hivi. Kama hizi kubwa kubwa eh. Hizi pia ziko kwenye fashion. Kwa hiyo yani akija dada atapanga kila kitu in order.
Okay.
Leo unajua hata ulivyoniambia nilikuwa sijajiandaa eh.
Okay.
Do you like everything here?
I like.
So guys, oh, balcony bado balcony.
Diva anakwambia expensive.
Expensive. Twende balcony. Yani yule dada kesho abidi tu afanye kazi. So where are we going right now? Balcony. Kuna balcony mbili, kuna kufulia nguo nataka uone.
Ah, hapana, yote tutafikia.
Kwa hiyo kuna kule, basi let me take you here. So guys, tunamalizia at the balcony. Huyo ni nani? Mdada mzuri. Njoo. Kwa hiyo kuna here. Mara nyingi nakaga usiku. Usiku kabisa saa 9 saa ngapi nakaa nasoma ile book, na as you see the place is a good good place. Lakini very peaceful, no one is disturbing me and I'm at peace whenever I'm here. This is the house that we call a home. Thank you guys.
Okay, thank you, Priska.